Kwingineko ni kwamba wagonjwa wa saratani katika kaunti ya Trans Nzoia wanahangaika na kukosa kuendelea na matibabu kutokana na hali ngumu ya uchumi. Janga la korona likiathiri vitega uchumi vya watu wengi nchini. Wagonjwa waliokuwa wakitegemea biashara ndogo au ajira wamepata tabu mara mbili kwa kushindwa kumudu chakula na malipo ya matibabu. Collins Shitiabayi ametangamana nao na kuandaa taarifa ifuatayo.
Viungani mwa mji wa Kitale tunampata Beatrice Nyaboke. Nyaboke aligundua na maradhi ya saratani mwezi uliopita akiwa ameathirika sana.
Niliona giza hapo sababu sikukuwa na namna. Akaniambia enda ulie kwanza ndio urudi. Urudi akaniambia ama nikupeleke referral nikuadmit, holiday ikiisha nitakuja kukushughulikia. Ilikuwa mwezi wa 4 hiyo Good Friday na Easter Monday.
Anasema madaktari katika hospitali ya rufaa ya Eldoret walilazimika kumfanyia upasuaji ili kuokoa maisha yake. Madaktari walimtoa kibofu cha mkojo, uzazi na utumbo baada ya viungo hivyo kuathirika.
Nilimuuliza sasa nitaishi namna gani? Akaniambia sasa we una Prada, hii mifuko ndio utatumia lifetime.
Aya, nikapata majira hapa nje. Sasa kazi tena sifanyi. Sisi tumekaa na yeye tunaangalia majirani wanakuja, at least wanatusaidia hata kufanya usafi ya nyumba.
Steven Luvimbi ni mwingi wa mawazo, kwani hana pesa za kusafiri kwenda mjini Eldoret kupata matibabu ya ugonjwa wa saratani katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi. Gharama ya matibabu imemlemea.
Kila mtu anapulia mambo ya COVID, nao tunaambiwa sisi wagonjwa immune yetu iko mbaya, hatuwezi tembea mbele ya watu, tuwezi panda PSV.
Ndio baadhi ya madhila ambao wanapitia wagonjwa ambao wanaishi na ugonjwa wa saratani, huku wakiitaka serikali kuwazingatia sasa, haswa wakati huu wa janga la COVID-19. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti